Yeye kashajulikana kila sehemu, atakimbilia wapi? Sura yake kila mtu anaijua. Kama nilivyojulikana mimi na yeye pia kajulikana. Yaani yeye ilikuwa hanitafute mimi aniombe msamaha. Kwa sababu kanifanyisha kazi kubwa mno.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na bibi yetu bwana, yule bibi ambaye alitrend kwenye mitandao ya kijamii kama ana mahusiano na kijana wa miaka 27. Tumekuja kwa ajili tu ya kupata yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Bibi, shikamoo.
Mahaba za leo.
Kwema?
Kwema za kazi.
Upo kabisa, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri.
Vipi?
Mimi sikuja, yani sijakuharibia. Wewe kama ni kiki, yani mimi nimeshaitengeneza vizuri tu. Lakini wewe unilipi chochote. Na kama unilipi chochote unategea mimi nifanye nini? Alafu kija kuangalia Watanzania walijua kwamba ni kweli, kumbe si kweli. Lazima mimi niseme ukweli wangu na niwaombe radhi kwamba hili jambo lilikuwa sio la kweli, hili jambo ni kiki tu. Nilikuwa natengeneza kiki ya huyu mvulana anatoa mziki wake. Lakini nashangaa yeye leo anakuja anatoa, yani anatoa vitu vya ajabu ajabu. Oh, alikuwa mwanamke wangu kweli, sijui yule mama na ukimwi. Unajua anazidi kunikosea. Yaani anazidi kunikosea sana.
Amekosa stara.
Yaani ndio maana nilisema kama hata nishukuru mimi tena, basi mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini haya mambo mengine anayotangaza haya, atakuja kujistukia yuko sehemu mbaya.
Watu wakajiuliza inakuwaje bibi mtu mzima awe na mahusiano na kijana mdogo, kwa sababu gani?
Yaani ndio maana hiyo nakwambia, yeye anapozungumza hivyo, mimi na watu wangu kabisa. Sababu yule aliyoniletea yeye yupo, anaitwa Hosea. Naweza nikamuita Hosea, akaja Hosea ndio atakosema ukweli. Sababu mimi yani nilikuwa simjui. Hosea akanambia huyu ana mziki wake mama, we msaidie tu. Sasa anapofanya hivi yeye anajaribia yeye mwenyewe. Kwa sababu mziki wake si bado hujatoka, anajaribia. Mimi naweza nikamweka ndani kweli? Yeye kashajulikana kila sehemu, atakimbilia wapi? Sura yake kila mtu anaijua. Kama nilivyojulikana mimi na yeye pia kajulikana. Yaani yeye ilikuwa hanitafute mimi aniombe msamaha. Kwa sababu kanifanyisha kazi kubwa mno.
Fanya ametambulika.
Yaani ametambulika vibaya mno. Angemchukua msichana mdogo aka act naye waya, tuliact mimi na yeye, asingejulikana.
Asingejulikana kabisa.
Asingejulikana, lakini kwa sababu mimi bibi, yaani ile bibi wa miaka 60 watu wasema kila mtu bwana njoo uangalie. Kwa hiyo kajulikana vibaya mno. Yaani asiponishukuru mimi akili yake haifanyi kazi.
Na hapa ilipotokea hapa, unahisi kijana ana akili sawa sawa kweli? Kwa sababu kama anashindwa kukuelewa kwa sababu tayari umeshamfanya mtu ambaye amekuwa na jina kubwa kwa sasa hivi,
Yaani mimi nahisi akili zake sio nzuri. Nahisi akili zake sio nzuri. Angekuwa na akili nzuri basi angenitafuta mimi.
au ameanza kupata hela.
Nahisi kaanza kupata hela ndio maana anakuwa jeuri yeye.
Maana je, kipindi cha kwanza mnakutana naye alikuwa hivi?
Hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo.
Wakati unatembea naye labda mnakutana kwenye kazi, umesema kwamba wewe ulikuwa unakutana naye tu kwenye kazi, hamjai kaa sehemu labda mkawa mnapiga story, labda ukipigiwa simu ni kwenda kufanya kazi. Ulikuwa mwanzo kabisa ulikuwa unaona mtu wa namna gani na sasa hivi amebadilika kiasi gani?
Mwanzo alikuwa yani alikuwa ni mtu tu wa kawaida. Alikuwa sio vile, lakini kwa sasa hivi amebadilika. Naona hela zinamtembelea na ndio maana anakuwa jeuri.
Ukiwa star mjini lazima upate hiyo connection.
Umeona eh? Basi Mungu amjalie.
Okay, lakini kwa wewe kwa upande wako umesema wewe ni msanii. Vipi kwa sasa hivi? Kuna baadhi ya watu wanakupigia simu uka exit.
Wengi sana. Wengi sana, na hivi kwa sababu niko mbali, ningekuwa karibu saizi niko kazini.
Kwa sasa hivi umekuwa ni mtu maarufu. Kiwango ambacho unaenda kufanya kazi cha kuigiza na kiwango cha zamani kitakuwa kinalingana?
Kitakuwa kilingana.
Na unajaribu kuambia hivyo na wanakuambia
Wananielewa jinsi wanavyonijua. Kwa sababu mimi sio msanii wa jana au juzi, mimi msanii wa muda mrefu tu.
wewe ulikuwa ni msanii wa kuigiza, Shane ni msanii wa mziki, mkakutana wote mtengeneze kitu. Vipi kwa upande wako, uliamini kwamba utaweza kufika hapa ambapo umefika, jina lako limekuwa,
Mimi nilijua kwamba tutafika mbali. Yeye atafika mbali na mimi nitafika mbali.
na uliamini kwamba itakusaidia baadaye?
Nilijua itanisaidia.
Licha ya kwamba kuna minong'ono, baadhi ya watu wanakusema vibaya kwamba umekosa nini na nini, lakini kuna namna fulani ambayo umeweza kukusaidia kujulikana.
Kujulikana kweli nimejulikana tena sana. Sana tu.
Unawaambia nini wale ambao wewe na yule kijana kweli mna mahusiano,
Yaani nawaambia kabisa wale ambapo yeye anarusha mtandaoni kusema kwamba huyu alikuwa mtu wangu kweli, si kweli, si kweli. Yaani nakataa leo mpaka kesho umri kiama. Yule mimi ni mwanangu, yule mimi ni mjukuu wangu. Ila yeye anashindwa namna ya kunifuata mimi, kuja kuniomba msamaha. Anashindwa kuja kunifuata mimi kuniomba msamaha.
kwamba tuyaweke vipi?
Tufanyeje bibi yangu? Tufanyeje? Lakini aloharibu ye mwenyewe. Yule ajui kula na kipofu. Angekuwa anajua kula na kipofu basi mimi angekuwa ananijali sana.
Kwa sababu ametumia identity yake.
Sana sana. Kwanza hata hii idea watu walikuwa wanasema, hii idea yenyewe mmeipata wapi? Jamani, mlikakaaje? Kumbe wala mimi na yeye hatujakaa, yeye kaniambia tu, bibi tuact kama mke na mume ili unipushi mziki wangu. Na mimi nikamkubalia.
Alipokuambia idea kwamba tuweke kama mke na mume, ukufikiria kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi, au uliona kabisa ni idea nzuri?
Mimi sijui kama nilikuwa kama tunafanya fanyaje. Umeelewa? Siku ya kwanza tumekaa tu pale tumeongeongea, siku ya pili twende jimu, tukaenda jimu. Siku ya tatu mimi najaribishwa shela pale, unaona? Siku hiyo hiyo unaonekana kama unanunulia gari, haya nikaona basi mambo ya kawaida tu. Unaona
Zile nguvu za kwenda gym ulikuwa unazipata wapi? Maana anasema ai bibi kweli inaonekana kweli mazoezi anafanya.
Mimi msanii, mimi nafanya mazoezi. Mimi ni msanii.
Hadi gym unaendaga.
Yaani mimi nafanya sanaa. Ukifika mazoezini, mazoezi. Uwezi tu ukafika mazoezini mkaanza kupewa sijui nini, hamna. Kwanza mkimbie mazoezini, kuna mazoezi ya kunyosha viungo, kuna mazoezi ya kupiga kelele, sauti, yani kila kitu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa sio kitu cha ajabu au sio kigeni.
I say, idea ilikuwa ni nzuri. Unahisi alitoa yeye mwenyewe idea kwamba tuikiti kama hivi, au kuna mtu mwingine labda, kuna mtu mwingine labda alitoa?
Sielewi kama hii idea sijui. Yeye sijui aliitoa wapi. Mimi sijui.
Baada ya kuongea hivyo, majirani zako walikwambiaje?
Majirani waliniambia, yaani kumbe kweli alikuwa hakupi hata chochote kitu, kakukosea sana. Yaani kama alikuwa hakulipi kakukosea. Amekukosea kabisa yani. Yaani huyu hata kama ukienda kumshtaki, huyu anakulipa.
I say. Na sasa hivi umesema simu haziiti, hakupigii simu, na kama kikupigia simu
Anipigii simu. Sikatafuta mtu mwingine.
unahisi baada ya kuona ametafuta mtu mwingine atakuwa sawa?
Mimi sielewi, atajua yeye mwenyewe kama yuko sawa, kama kachanganyikiwa, haya.
Okay, sawa. Neno moja bwana kwa mashabiki, naona upo na mjukuu wako.
Mimi mashabiki nawaambia tu kwamba jamani, hili swala analozungumzia yeye kwamba sijui mimi mtu wake kweli si kweli.
Yaani sio kweli kabisa, yule mimi ni mjukuu wangu, ni mwanangu. Unaona? Kwa hiyo muelewe hivyo. Yeye anashindwa namna kuja kuniomba mimi msamaha. Na ndio maana naweka maneno hayo.
Okay, sawa, tunashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante.
Yes, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na bibi yetu bwana, yupo na mjukuu wake kama ambavyo namuona, yupo nyumbani kwake tu akiendelea kupata moja mbili tatu, au sio bwana? Nikukumbusha kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza subscribe.